Ujumbe huu ulikuwa unamrejesha mwanadamu katika mahusiano yake kwa ujumla na Mungu wake, kuangalia swala zima la uokovu kupitia katika damu ya Kristo pale msalabani. Kuna mambo kama matatu makubwa. Jambo la kwanza ni ujumbe wa pekee ambao tulikuwa tunaupata ukiwa umebebwa na fungu la maandiko kutoka katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 20 mstari wa 28 ambao unatuonyesha jinsi ambavyo Kristo hakuja kutumikiwa lakini kuja kutumika kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Lakini pia tulikuwa na mafundisho mengi ya kaya na familia. Mafundisho haya kwa kweli yamewabariki sana watu ambao wamefika katika mikutano hii. Lakini cha tatu ni nyimbo. Kuna watu ambao wamekuwa wakihudhuria hapa mahususi kwa ajili ya kubarikiwa kwa uimbaji. Tunayo kwaya ya Burka, ni kwaya kubwa, kwa muda mrefu iko kwenye medani ya mziki wa kanisa. Lakini pia tumekuwa nayo kwaya ya unabii kutoka Bubombi kule Lolia, wilaya Tarime. Wito nilio nao kwa washiriki wa kanisa lakini pia kwa jamii yote inayotuzunguka ni kuhudhuria kambi la mwaka 2019. Sisi Burka kama kanisa, kauli mbiu yetu kwa ujumla kila mwaka ni kuboresha kambi linalofuata.
Mimi naitwa Agrey Amanieli Mbike, ni mshiriki wa kanisa la Kisongo. Kanisa la Kisongo ni mojawapo ya makanisa yaliyopo katika mtaa wa Burka. Mtaa huu una makanisa matatu, kanisa la Kisongo, Engorora pamoja na Burka. Makambi ya mwaka huu, mwaka 2018, yamekuwa ni makambi ya pekee sana kwangu mimi binafsi, kwa sababu masomo ambayo yameendelea kutolewa hapa yamekuwa yakinijenga sana, kwa sababu yanagusa sehemu ya maisha yangu. Lakini ninaamini kabisa kwamba kutokana na jinsi washiriki walivyokuwa wanahudhuria, wengi wameguswa na masomo haya, na makambi haya katika mtaa wetu yataendelea kuwa ni mbaraka katika miaka mingine kwa sababu ya mipango iliyopo, na tunaendelea kuwasihi viongozi waendelee kuyaboresha, kubuni mipango mingine ikiwepo ni kualika kwaya nyingi zaidi ili kusudi watu waweze kuokolewa kwa sababu ya uimbaji na kwa sababu watu wanapenda nyimbo sana.
Mimi naitwa Jerry Kairanya, ni mshiriki wa kanisa la Burka. Makambi hayo mimi binafsi yameweza kunibariki sana kwa sababu tunaona masomo yaliyotolewa ni masomo ambayo yatatusogeza karibu, karibu na kiti cha enzi. Kwa hiyo tuna kila sababu za kumshukuru Mungu kuanzia kwangu, hata naamini kwamba hata kwa wengine wamebarikiwa sana kuhusiana na kambi hili la 2000. Kwanza tutambue kabisa ya kwamba swala la sikukuu za vibanda au makambi ni agizo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na kama ni agizo hapaswi mtu yoyote yule kuweza kugaili ambacho Mungu Mwenyezi amekipanga. Ni mkutano ambao ni wa muhimu sana katika maisha yetu ya kiroho.
Mimi kwa majina naitwa Susan Alfred Olwanda, ni jina la baba yangu au mume wangu anaitwa Thomas Masangura. Kwa kweli mkutano huu umetugusa kwa sababu umekuwa na mibaraka mingi. Tunamshukuru Mungu, na pia huu mkutano umefana kwa sababu tumepata wainjilisti kutoka sehemu mbalimbali, wachungaji, watumishi wa Mungu na pia kwaya mbalimbali ambazo zimetubariki katika huu mwaka wa 2018. Wito wangu kwa kweli na wasii wale wote ambao hawakuweza kufanikiwa kufika katika makambi haya ya vibanda, kwa sababu hii ndio sikukuu yetu kubwa sisi Waadventista wa Sabato, ni sikukuu ya vibanda. Tunawaomba kama hawakuweza kufika kwenye hizi sikukuu zetu, basi mwakani kama Mungu akitujalia waweze kufika na waweze kushiriki katika sikukuu ya vibanda.
Naam, katika mkutano huu wa makambi ya mwaka 2018 hapa Burka, nimepata fursa pia ya kuzungumza na watoto ambao wamehudhuria pia katika mikutano hii ya makambi hapa katika viwanja hivi vya kanisa la Waadventista wa Sabato Burka, mtaa wa Burka hapa jijini Arusha. Wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Joseph Joshua.
Joseph Joshua, wewe unasoma darasa la ngapi?
Ninasoma darasa la 6.
Darasa la 6. Na katika mikutano hii ya makambi umejifunza nini?
Nimejifunza kumtumikia Mungu katika mambo yote.
Hasa mambo gani?
Katika mambo ya masomo, katika mambo ya kifamilia na katika mambo ya maisha yetu ya kila siku.
Aha, na wewe unaitwa nani?
Blessing Yange.
Ehe, wewe umejifunza nini hapa?
Nimejifunza ya kwamba kuwa mwaminifu.
Kuwa mwaminifu. Wewe unaitwa nani?
Musa Samuel.
Musa Samuel, umejifunza nini hapa katika makambi haya?
Nimejifunza kuwa wakili ninayemwakilisha Mungu.
Na wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Daniel Tumaini.
Ehe.
Mimi nimejifunza kusoma Biblia kila siku bila kukoma na kuomba kila siku.
Wewe unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Frank Steven.
Ehe, wewe umejifunza nini hapa?
Nimejifunza kumtumikia Mungu na kumheshimu.
Na wewe unaitwa nani hapa kaka?
Meshaki Tumaini.
Ehe.
Wewe umejifunza nini hapa katika mikutano hii ya makambi ya mwaka 2018?
Tusipigane.
Msipigane. Wewe unaitwa nani kaka ambaye umevaa uniformu ama sare ya shule?
Elkana Gervas.
Elkana Gervas, wewe unasoma darasa la ngapi katika shule gani?
La tatu Kanani.
Kanani. Na umejifunza nini hapa katika makambi haya?
Nimejifunza kuomba, tusiache kuomba, tuendelee kuomba ili tumjue Mungu.
Wewe unaitwa nani?
Isaac Simon.
Isaac Simon, umejifunza nini hapa?
Nimejifunza kumtumikia Mungu na kumheshimu Mungu.
Hamjafundishwa kuimba?
Tumefundishwa pia kuimba.
Wimbo gani ambao mnaweza kuimba hapa? Hebu imbeni wote nisikie.
Shetani akija, sote tuko tayari. Shetani akija, sote tuko tayari. Akija pande zote, kanyaga, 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 kanyaga,
Kanyaga, kanyaga, sote tuko tayari.
Akija
pande zote, pokea, pokea, pokea,
pokea, pokea, pokea,
sote tuko tayari. Na mpenzi mtazamaji, hao ni watoto ambao nimepata fursa ya kuzungumza nao hapa katika kuhitimisha mikutano hii ya makambi ya mwaka 2018 hapa mtaa wa Burka, kanisa la Waadventista wa Sabato Burka. Kutoka hapa mimi naitwa Abel Sebastian Kinyongo, Darubini Makini, Hope Channel Tanzania.